Pigeni makofi, pigeni makofi, pigeni makofi.
Osoro Osoro Silvanus Osoro. Wewe. Osoro Osoro oyu no mochumba Osoro.
Ing'aki?
Osoro Osoro Silvanus Osoro.
Naende irorere gento.
Osoro Osoro oyu no mochumba Osoro.
Aya, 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 aya. Asante. Asante sana DJ. Enda asuba bogin. Aya. Kwani enda asuba bogin. Morega. Mbuya more. Kwani hii ni Kenya gani? Kila mtu anajua kila lugha. Nyinyi mnaongea lugha zote? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mmesahau leo tumekuja kanisa. Sijui kwa nini mmesahau leo, hafla ya leo ni nini? Na mimi nataka nikimaliza kuzungumza, Mheshimiwa Tongoyo umezungumza hapa, ulete pesa yako. Ama namna gani? Si namna hiyo? Munapenda huyu Mheshimiwa Tongoyo? Munapenda Tongoyo? Munapenda Aramat? Munawapenda? Sasa sisi tumekuja kwa sababu pia tunawapenda. Huyu Ken Aramat ni rafiki yetu sana. Tunafanya kazi na yeye kule bungeni na ni mtu wa heshima. Ninaomba tafadhali, kila kitu anaomba, anything anaomba, kama ni kiti anaomba, na wewe umekalia, simama tu, acha akae. Huyu jamaa ni muungwana kweli kweli. Mtaongeza yeye term mwingine? Hebu nione mikono ya term mwingine, nione mikono ya term mwingine. Good. Ya pili, tumekuja hapa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tangu nchi iumbwe, mshawahi ona naibu wa rais mwingine akikuja hapa? Mshawahi ona? Mshawahi ona? Huyu Profesa Kindiki ni fire si fire? Ni moto si moto? Ni noma si noma? Huyu akikuja hapa akiwaongelesha, ile kitu anaomba anything, tafadhali mumpe. Mtampea? Ninasema ile kiti anaomba, sijasema ile kitu anaomba. Kiti anaomba, tafadhali mfanya nini? Mtamuongeza term mwingine wakiwa na William Samoei Ruto? Hebu nione mikono ya tutam. Na ndio maana sisi tunaambia wale wa kabila ambao jana walikusanyika, ambao wanadharau jamii zingine, wanasema ati Narok shamba ni kubwa, ati hakuna watu. Hawa ni akina nani ambao wako hapa? Hawa ni akina nani ambao wako hapa? Sisi tunawaambia wale wa kabila, mtaacha madharau. Narok County iko ndani ya Kenya. Na Narok is the most democratic county in the whole country. Jamii zote zinaishi hapa kwa amani. Na ndio maana sisi hapa Narok, watu wa Narok wanasema hawataki vita, hawataki watu wa fujo, hawataki watu wa kiburi. Ama namna gani nyinyi mnasema namna hiyo? Hawataki watu ambao wanasema ya kwamba sijui oh, ukiweka jamii ya Masai sijui watu anasema, walikuwa wanasema watu wanatoshana namna hii. Bwana, lazima muheshimu watu wa jamii zote, kwa sababu Kenya hii sisi wote ni wa Kenya. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Na vijana, nimesikia mumesema hapa munataka empowerment yenu. Narok mnataka empowerment, hamtaki? Munataka empowerment, hamtaki? Munataka tufanye mchango ya empowerment? Munataka tuwafanyie? Sasa profesa amesikia, yeye ndio mkarabati wa kupanga. Na vile tumesema tutarudi hapa in another 2-3 weeks tukuje kufanya mchango ya mnataka hivyo, hamtaki hivyo? Mnataka hamtaki? Mnataka hamtaki? Hata hiyo yote mmesema, mkarabati yuko hapa. Mumeongea maneno ya barabara, mkarabati yuko hapa. Mumeongea maneno ya kanisa, mkarabati yuko hapa. Mumeongea maneno ya bus, mkarabati yuko hapa. Yeye ni fire si fire? Yeye ni fire si fire? Na sisi tunaomba nyinyi watu ya Narok, tafadhali. William Ruto, hata sio tu kwa sababu tunasema tutambure, ni kwa sababu ya transformation ambayo imefanywa Kenya hii. Wakati huu kila Mkenya ameanza kujisikia kama Mkenya anaweza ongoza Kenya hii, kwa sababu kuna vitu nyingi ambazo tunazifanya Kenya mzima. Kuna maneno ya housing, kuna maneno ya SHA, kuna maneno ya markets. Na hapa mumeomba hapa, nyinyi wenyewe mnahitaji markets, si namna hiyo?
Hata nimesikia nikiongea na wamama wengine hapa wameniambia, oh, unajua sisi tunataka kulipa SHA lakini kidogo pesa inatukalia ngumu. Ni kweli ama si kweli? Na tukawaambia ile wakati tutakuja kufanya empowerment ya vijana, pia tutafanya kando ya wamama, ile pesa itakuwa raised, wamama walipiwe SHA mwaka mzima, ndio tuendelee kusonga mbele. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Na tamu hii William Ruto akimaliza, tunaangalia 20 what? 32. 2027 si imeisha? Si ni William Ruto na 2032. 2032. Mnaangalia fire kule. Mnaangalia fire kule. Mnaangalia fire kule. Na ni nani ata ngoja, na ni nani atakuwa naibu wake? Ni nani? Ni nani? Fire si fire, amesikia naibu ni Osoro.
Fire.
Iko sawa, iko sawa.
Fire.
Sasa mimi ninafungua kirasmi. Weka hiyo kikapu hapa. Mimi ninafungua kirasmi kwanza na mchango hapa. Ile kikapu, ai, ama tuende na pesa. Tuende na pesa ama tuko sawa? Leta kikapu, wekelea hapa chini hapa. Kabisa. Hebu kwanza nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Na ndio maana vile wanaleta kikapu, ndio maana mimi naambia yule muungwana mwingine ya kwamba you must respect Professor Kindiki. Lazima uheshimu professor. Yeye ndio Deputy President of the Republic of. Watu waache madharau bwana. Watu waache madharau bwana. Watu waache madharau bwana. Hii kiti iko na mtu mmoja atago. Saa hii ni Professor Kindiki yuko hapo. Watu wengine wanamdharau hapo, hawamshindi masomo, yeye ni profesa. Wao si maprofesa ama namna gani? Ameenda shule vizuri na si profesa tu, ni profesa wa sheria. Wao si watu bure tu, ni watu bure sana. Sasa unaweza kompyuta aje na profesa namna hiyo? Si lazima waheshimu profesa. Waheshimu profesa, wasimuheshimu. Hawamshindi kazi, anafanya kazi Kenya mzima. Hawamshindi sheria, hawamshindi akili. Wao watu bure sana. Wacha nitoe mchango. Hebu nionyeshe tutam yao. Wacha ni tutam yetu, tutam, tutam, tutam. Haya, sasa mimi nimefungua na shilingi 100,100. Alafu DJ nipatie ngoma nimkaribishe majority leader wa National Assembly, kiongozi wa wengi. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.